Kuna Bani Harith ni Makuraish, eh? Kuna Bani Adiyi. Hawa Bani Adiyi hawa min alami Bani Adiyi ni Sayyidina Uthman ibn ni Sayyidina Umar bin al-Khattab. Yule Sayyidina Umar bin al-Khattab yule ni katika Bani Adi, ni Mwarabu ambaye ametokana na Adi. Lakini kuna Bani Saham pia ni Makuraishi, eh? Bani Saham unawapata huyo kina As bin Wail As-Sahmi, na kuna Bani Makhzum. Makhazumu anatokana na Makhzum, Bani Makhzum hawa katika alami Bani Makhzum, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana mahusiano na Bani Makhzum kwa namna gani? Kwa sababu bibi yake anayemzaa mama, bibi yake anayemzaa baba, yani mama wa Abdullahi ibn Abdul Muttalib alikuwa ni Fatimatu binti Amru al-Makhzumi. Kwa hiyo huyu ni katika Bani Makhzum. Na Makhzum ni jina la mtu, na huyu ni mjukuu wa Murra, Murra bin Ka'b, Ka'b bin Lu'ay, Lu'ay bin Ghalib, Ghalib bin Fihr. Huyu Makhzum anaitwa Makhzum ibn Yaqdhatun, Yaqdhatun ibn Murra, Murra ibn Ka'b, Ka'b ibn Lu'ay, Lu'ay ibn Ghalib, Ghalib ibn Fihr, Fihr kama na ibn Malik, Malik ibn Nadhir, Nadhir ibn Kinana. Sasa hapa kuna Bani Kinana na kuna Makuraish. Watu wakati mwingine naweza wakachanganya kwamba hawa Bani Kinana na Makuraishi wanatofautiana vipi? Ni kwamba Quraishi mwisho pale ni Fihiri. Waliokuwa juu ya Fihiri hawa wanaitwa ni kizazi, ni Bani Kinana hawa, sio Makuraishi tena, ni Bani Kinana. Ndio pale nasema wama fawqahu kinaniyu kama janaha ilaihi alkathiru wartallah. Pale aliposema, alipomtaja Fihiri asema wa ilaihi tunsabul butunu alqurashiyya. Anaendelea asema wama fawqahu kinaniyu kama janaha ilaihi alkathiru wartallahu, kwamba na aliyokuwepo zaidi ya Fihr huyu sasa ni Bani Kinana. Kama janaha ilaihi, kama alivyolipendelea hilo, kathirun, wanawazuoni wengi, wartallahu, na wakaliridhia sana hilo. Kwa utaona kwamba Makuraishi ni wako makundi mengi kama tuliotaja, kuna Bani Sam, kuna hawa Bani Asad ni moja katika Makuraishi ambao tunawataja sana, miongoni mwao ni Bani Asadi. Hawa Bani Asadi ni Makuraishi, lakini mpaka kupata huu Kuraishi ni kutokana na Abdul Uzza. Maana Abdul Asadi huyu anakwenda mpaka anakuja kuzaliwa na Abdul Uzza, na Abdul Uzza ni mmoja katika watoto, ni babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ni babu watatu wa Mtume Muhammad Abdul Uzza, kwa sababu huyo Abdul Uzza ndio ni watoto wa Kuswayi. Kuswayi aliwazaa watoto wanne, mmojawapo ni Abdul Uzza na Abdu Kuswayi, Abdu Dar na Abdu Manafi. Kwa sababu Abdu Manafi ni babu watatu wa Mtume Muhammad, lakini huyo huyo Abdu Manafi ni babu wa tisa wa Sayyidina wa Imamu Shafi rahmatullahi alayh, lakini ni babu pia wa nne wa Sayyidina Uthman bin Affan. Sasa kwa sababu ni babu watatu wa Mtume, hata Abdul Uzza ni babu watatu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kutokana na Abdul Uzza kunapatikana Makuraishi Bani Asad.
Na hawa Bani Asadi ndiyo anaopatikana mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni nani? Ni Khadija binti Khuwailid al-Asadiyi. Ndio hapo pia unawapata kina Waraka ibn Naufal, ami yake huyu, ami yake Khadija binti Khuwailid. Na pia unampata yule mwanamke Waraka, Waraqatu binti Naufal. Huyu ni Waraka ibn Naufal, huyu ni Waraka, huyu ni Ruqayyah binti Naufal ambaye ni dada yake huyu Waraka ibn Naufal, na pia ni mwanafunzi wake ambaye pia aliwahi kutamani kuolewa, na kauli nyingi tu zinasema alitamani kuzini na nani? Na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baba yake Mtume akakataa, kwa sababu hawa kama tunavyoelezwa kwamba wa Mwenyezi Mungu aliwatoharisha, aliwasafisha na tabia hizi za sifahu aljahilia. Tutafika hapo kuzungumzia sifahu aljahilia inshallah kutokea yake Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tuko kwa Fihri. Fihri tunaona uzao wake wako hawa Bani Asad, tuwachambua Makuraishi, Bani Saham, Bani Adi, lakini Bani Umayya. Bani Umayya ndio wanapatikana Sayyidina Uthman bin Affan. Na hawa Bani Umayya wanapatikana vipi kwenye Makuraishi? Ni kwa sababu Bani Umayya wanatokana na Abdu Shamsi. Na huyo Abdu Shamsi ni moja katika watoto wa Abdu Manafi, watoto wa nne wa Abdu Manafi, mmojawapo anaitwa Abdu Shamsi. Na Abdu Shamsi katika historia alizaliwa pamoja na Hashim wakiwa wameungana, ni mapacha, jointed ni nini wale jointed twins, kwamba mapacha ambao waliungana na operation, tunaweza tukasema ni operation iliyofanikiwa sana ya mapacha walioungana ni huyu Abdu Shamsi na Hashim. Baba zao hawa ni mapacha walioungana. Sasa utaona namna gani Bani Hashim na Bani Umayya walivyokuwa na mahusiano makubwa. Bani Hashim unakuja kumpata Mtume Muhammad, lakini Bani Umayya unakuja kumpata Sayyidina Uthman bin Affan. Sasa utaona kwamba kumbe Hashim na mwenzake Abdu Shamsi walikuwa wameungana, mapacha walioungana, ni watoto wa Abdi Manafi. Tutakuja kuwafikia insha Allah, lakini katika watoto wa Abdi Manafi ni Muttalib. Muttalib, huyu Muttalib ndio ambapo kunapatikana Bani Muttalib, ambayo Imamu Shafi rahmatullahi alayh watu wanamchanganya wakati mwingine wakamweka katika Ahlul Bait Rasulillah, Lakini huyu ni Bani Muttalib, Ni Bani Muttalib, na pia yuko Naufal katika watoto wa Abdu Shams. Wote hawa ni watoto wa Atika, mwanamke anaitwa Atika binti Murra Sulaimi. Na huyo Atika binti Murra ndio kuna asilika katika dunia kupatikana jina la Atika, jina la Atika, ambapo Atika hata dada yake nani, shangazi yake Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume alikuwa na mashangazi sita, Huyu Atika alichukua jina la huyu bibi yake ambaye ni Atika mke wa Abdu Manafi aliyemzaa Hashim, na Hashim akamzaa Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib akaja akawazaa hao akina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kufika watoto wa Abdul Muttalib ni wangapi, baba zake Mtume ni wangapi, lakini tuko kwa Fihri na kwa wachambua chambua hawa Makuraishi, na tunawataja wale Makuraishi ambao majina yao ni makubwa. Lakini kuna Bani Taimi katika Makuraishi. Bani Taimi ndio unakuja kumpata huyu Saidina Abubakar. Saidina Abubakar ni katika Bani Taimi, na utaona sasa Bani Taimi ni Taim ibn Murra, ni Murra bin Kaab. Sasa Bani Taim ukikuja kuwachanganya na Bani Makhzum, utakuta kwamba yule ni Makhzum bin Yaqla, Yaqla bin Murra. Kwa hiyo Taimi na Yaqla tu hawa wanazaliwa na baba mmoja ambaye ni Murra, ambapo Saidina Uthmani bin Saidina Abubakar Ukitaka kwa mahusiano yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa mama, upande wa mama utakuja kuona kwamba bibi yake Mtume mzaa baba, mmoja katika wazee wake ni Makhazumu, Makhazumu bin Yaqdha au ni Yaqdha bin Murra. Na Saidina Abu Bakar mmoja katika wazee wake ni Taimu ibn Murra, na yeye ni Bani Taimi. Saidina Abu Bakar ibn Siddiq ni Bani Taimi. Kwa hiyo utakuta kwamba Makuraishi lazima wana hadhi kubwa, wana hadhi kubwa sana, kwa sababu katika wale khulafa urashidina pia wale makhalifa wanne wakubwa wote walikuwa ni Makuraishi. Kwa unaposema liila fi Quraishi mathalan, liila fi Quraishi, kwa ajili ya kuzoea kwao Makuraishi, utaona kwamba Makuraishi ni watu wenye utukufu sana. Lakini kila utakapoitafsiri aya hii, kwa sababu Qur'ani lazima tukubaliane kwamba ni mwongozo. Sasa unaposema liila fi Quraishi, kwa ajili ya kuzoea kwao Makuraishi, hii ni aya tayari. Hapa inatuongoza nini? Utaona kwamba kinachotuongoza ni jambo kubwa linalotuongoza ni sharafu tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio katika hili kama Makuraishi mathalan watatamba kwamba sisi tumetajwa kwenye Qur'an, hakuna lingine lilotajwa kwa watu wengine waliotajwa kwenye Qur'an. Sasa utashangaa kwamba Makuraishi sio hao tu, kwa sababu hata Abu Lahab ni Mkuraishi, tena ni Bani Hashim, eh? Lakini Abu Jahal adui yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkubwa ni Bani Jumah, na hawa Bani Jumah ni Makuraishi. Nasema Quraishu al-Jumahi, katika watu watukufu kabisa katika Makuraishi al-Jumahi unaweza ukampata kwamba Sayyidina Uthman ibn Madghun. Uthman bin Madghun huyu ni ndugu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya.